Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Sauti Digital, ni matumaini yangu kuwa umzima wa afya. Karibu sana katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu, kipindi kinachokujia kila siku. Hii leo Mei 13, Jumatatu ambayo ni juma la saba la Pasaka. Tafakari ya neno la Mungu itaongozwa na somo la kwanza, Injili, pamoja na tafakari yenyewe ambayo ndiyo itatupatia ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Na kukaribisha uungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu, tupate kubeba ama kuupata ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ametuandalia. Naitwa Joseph Gelvas, twende pamoja. Hii leo somo la kwanza litatoka Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Lakini Injili ni ya Yohane sura ya 16 mstari wa 29 hadi mstari wa 33. Tukianza na somo la kwanza. Somo la kwanza, somo kutoka Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?" Wakamjibu, "La, hata husikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia." Akawauliza, "Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?" Wakasema, "Kwa ubatizo wa Yohane." Paulo akasema, "Yohane alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye anayekuja nyuma yake, yaani Yesu." Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao. Wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Akaingia ndani ya sinagogi, akanena kwa ushujaa kwa muda wa miezi mitatu, akahojiana na watu na kuwavuta katika mambo ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hilo ni somo la kwanza lililotoka Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Na sasa twende tukasikilize Injili inayotoka Yohane sura ya 16 mstari wa 29 hadi mstari wa 33. Wanafunzi walimwambia Yesu, "Tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu." Yesu akawajibu, "Je, mnasadiki sasa? Tazama, sasa yaja, naam, imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yu pamoja nami. Hayo nimewambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, hiyo ni Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 29 hadi mstari wa 33. Na sasa twende tukapate tafakari ya jumla iliyotokana na somo la kwanza pamoja na Injili, lakini ambayo itatuachia ujumbe ambao Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Ujumbe wa jumla kutoka somo la kwanza pamoja na Injili kwa siku ya hii leo ni kwamba pamoja na Kristo tutashinda yote. Katika Injili ya leo, wanafunzi wa Yesu wanakiri kwa vinywa vyao kwamba wamemwelewa Yesu na kuwa ametoka kwa Mungu. Kwa upande mwingine, Yesu anaweka wazi kuwa kwa sababu ya ufuasi watapata mahangaiko mengi duniani, ila wasife moyo, kwani yeye ameushinda ulimwengu. Kwa sadaka aliyotoa kwa upendo mkubwa, ameushinda ulimwengu wa Ibilisi. Hivyo anatoa mwaliko kwetu pia kushiriki katika mapambano na hivyo kuleta ushindi dhidi ya Ibilisi. Wapendwa familia ya Mungu, tupo katika mapambano ya maisha ya kiroho. Vita yetu ni dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho, dhidi ya watawala wanaomiliki ulimwengu wa giza. Jemedari wetu ni Yesu, na ametuambia wazi kuwa ameushinda ulimwengu. Tuendeleze mapambano haya kwa njia ya sala na matendo mema, ili msingi mzuri aliyoweka jemedari wetu utufae katika vita hii. Tuvae utajiri na matumaini katika mapambano haya, tukitambua kuwa Yesu yupo nasi daima. Mtazamaji wa Sauti Digital, hiyo ni tafakari ya jumla iliyotokana na somo la kwanza pamoja na Injili, ambayo naamini imekupatia ujumbe ambao utakuongoza maishani ya kuwa pamoja na Kristo tutashinda yote. Na kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotamatisha kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya leo, Mei 13, juma la saba la Pasaka, ambapo tumeangazia somo la kwanza lililotoka Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8, lakini pia Injili ya Yohane sura ya 16 mstari wa 29 hadi mstari wa 33. Tumsifu Yesu Kristo.